Unasikia maneno mengi sana na takribani asilimia kubwa maneno ambayo unasikia ni maneno negative, ni maneno ya kuonyesha uwezi, ni maneno ya kuonyesha kwamba hautofanikiwa. Usipofanya juhudi za makusudi kuzungumza maneno ambayo ni sahihi kwenye maisha yako, utaishia kwenye wakati wa kutokujiamini na utavunjika moyo. Ukifungua redio ukasikiliza, ukasikiliza television, ukaangalia mitandao ya kijamii, ni nadra sana kukuta habari nzuri zinazokutia moyo, lakini ni kawaida kukuta habari ambazo zinavunja moyo na kuonyesha kwamba mambo hayako sawasawa. Ni kwa sababu hiyo lazima ujipangie mkakati wa namna gani unajiimarisha kwa kujizungumzisha maneno ambayo ni ya msingi kila siku. Na kuna makundi matatu ya aina ya maneno ambayo ukiweza kuwa unayatumia mara kwa mara na ukafanya kama ni programu yako, inaweza ikakusaidia sana kujiimarisha katika hali yako ya kujiamini na kufukuzia malengo yako. Na hii tunaita self programming. Kundi la kwanza la maneno huwa tunaliita positive self talk. Kwenye positive self talk unachagua kujiambia maneno ambayo ni chanya yanayohusiana na mafanikio, maisha yako na status yako. Na hapa tunakuwa na kitu tunaitwa self affirmation. Self affirmation ni kujizungumzisha maneno ambayo unaamini ndio inatakiwa iwe hali yako halisi, bila kujali kama kwa sasa uko hivyo au hauko hivyo. Kwa unaposema kwamba mimi ni mtu hodari, mimi ni mshindi, mimi ni mtu niliyefanikiwa, mimi ni mtu ninayestawi, mimi ni mtu ambaye ninaingiza pesa nyingi. Hiyo yote tunaita ni self affirmation. Kwenye kuzungumza self affirmation kuna vitu viwili vya msingi vya kuzingatia. Cha kwanza, lazima uizungumze kwenye singular. Usizungumze kwenye plural. Usiseme sisi tunafanikiwa. Ubongo wako haujatengenezwa kuelewa au kuliamini neno la jumla. Umetengenezwa kulielewa na kuliamini neno ambalo ni singular. Kwa hiyo jizungumzie wewe. Kwa unaposema mimi, ubongo wako unaamka kwa sababu ndivyo ulivyoumbwa kuchukua nafasi ya mtu mmoja mmoja. Lakini cha pili, usizungumze vile unavyotaka kuwa. Zungumza vile ambavyo nasema usizungumze kama kitu ambacho kitatokea kesho. Zungumza kama kitu ambacho tayari kimekwisha kutokea. Kwa useme kwamba mimi nitakuja kupata pesa. Hapana, unasema mimi ninaingiza pesa au mimi ninapata pesa. Kwa sababu present ile hali uliyoko sasa hivi ndio command ya brain yako ilivyozoea, kwamba imezoea kuambiwa wakati uliopo au wakati uliopo unaoendelea, ndivyo ambavyo umezoea. Kwa hiyo ukizungumza baadaye inaonekana kama ni kitu cha kufikirika. Unapozungumza kama ni kitu kinachoendelea au kilichokamilika, ndio ubongo wako una take command kwamba hicho ni kitu halisi. Kwa wakati wote unapofanya self affirmation ni vitu unatakiwa kuvizingatia, na hii kitu unatakiwa kufanya kila siku mara kwa mara. Kuna vitu ambavyo vimeshaharibu hali yako kujiamini, unahitaji positive self talk ili kuweza kujirudi kule uliko. Kuna watu nimeshakutana nao ambao tangu walipoambiwa na bosi wao kwamba wao si kitu, wameshindwa kujiamini tena. Tangu walipoambiwa kwamba na wazazi wao wakaambiwa kwamba yani wewe tumepata hasara tu kukuzaa, hawajaweza kujiamini tena. Unawezaje kurudisha hiyo hali? Ni kwa kufanya kitu kinaitwa self talk, positive self talk, kwa kutumia self affirmation. Kundi la pili ni lile tunaloita motivational self talk. Ni kweli kwamba unahitaji watu wengine kukutia hamasa, lakini si kila wakati utakutana na mtu wa kukutia hamasa. Ndio maana lazima ujitengee muda na ujitengenezee mazingira ya kuwa na motivational self talk, wakati wa kwako mwenyewe kujihamasisha na kujiambia maneno ambayo yatakupa nguvu ya kusonga mbele. Katika hili kuna makundi mawili ya vitu unaweza ukavifanya au maneno unaweza ukajiambia. Cha kwanza ni kujitia moyo wewe mwenyewe, tunasema encouraging yourself. Kuna wakati hutapata mtu wa kukutia moyo, unapitia magumu, unapitia changamoto, umebaki tu mwenyewe. Ni wakati wa kujitia wewe moyo mwenyewe, wa kujiambia kwamba mimi kwa kweli nitafanya, mimi kwa kweli nitasonga mbele. Hiyo maana yake unafanya encouraging, una encourage wewe mwenyewe kwamba katika hili nitashinda hii vita ambayo inanikabili. Hiyo tunaita ni motivation self talk, eneo la kwanza. Eneo la pili ni pale unapojiambia wewe mwenyewe kwamba ninaweza. Maana yake eneo la kwanza unazungumza status yako itakuwaje. Eneo la pili unazungumza kitu gani unaweza ukakifanya. Kwa unasema mimi nitaweza, ninaweza. Haya mashindano ninaweza kushinda. Huu mtihani ninaweza kufaulu. Unazungumza kitu ambacho you are capable of doing. Mimi nitaweza kufanya hii biashara. Nitaweza kupata kazi nikienda kwenye interview. Hayo ni maneno ambayo unajizungumzisha wewe mwenyewe. Na mara nyingi tunasema unaweza, ni vizuri ujizungumzishe wakati unajiangalia kwenye kioo ili wewe unajiona vizuri. Ni maneno muhimu sana wewe unajisemea, kwa sababu usipoangalia hakuna mtu atakwambia. Na tunaishi katika ulimwengu ambao watu wengi watatuambia hatuwezi kuliko wale wanaotuambia tunaweza. Kwa hiyo usipojiambia mwenyewe, ubongo wako hautasikia maneno hayo, na ni muhimu sana Uweze kuyasikia. Lakini eneo la tatu ambalo unatakiwa kulifanya katika eneo maneno ya kujiambia tunaita instructional self talk. Instruction self talk ni unajiambia mambo unayotakiwa kuyafanya. Mfano unasema mwezi huu lazima nianze kuweka akiba, mwezi huu lazima nitaenda kununua kiwanja changu, mwezi huu lazima nitaanza kozi ya kufanya, mwezi huu nitaanza kitu fulani. Kwa hiyo ni unajiambia vitu unavyopaswa kuvifanya, ndio tunaita instructional self talk. Unapojiambia mara nyingi zaidi, unaufanya ubongo wako uwe saturated, uwe na ile information mara kwa mara, kiwango ambacho utataka kuiona ikiwa inatimia. Lakini eneo la pili ni unajiambia steps unazotakiwa kuchukua, hatua unazotakiwa kuchukua. Unajua mara nyingi sana unakuta mtu ana mawazo, ana mipango, lakini hafanyi. Kwa sababu gani? Ubongo wake bado haujawa saturated kiwango cha kutosha kumfanya yule mtu achukue ile hatua. Kwa njia nzuri ni kujiambia kwamba ese, kesho lazima nitaenda ofisini kwake, kesho kutwa lazima nitampigia simu, siku fulani lazima. Unapojiambia mara kwa mara, na wakati mwingine nashauri unaweza ukaandika kabisa, unaandika kwenye karatasi, unabandika sehemu, au wakati mwingine unaweka kwenye simu yako sehemu, unakuwa unaiona kila mara kwa mara, au unaweka alarm ambayo unaandika nayo maandishi. Kwa hiyo kila wakati unajiambia, unapojiambia mara kwa mara, ubongo wako unafika sehemu unakuwa unaona, unaondoa ile hofu. Wakati mwingine inachofanya mtu asifanye kwa sababu ya hofu. Kwa hiyo unapojiambia mara kwa mara, ile hofu inakufa. Ikifa unajikuta umechukua hatua. Haya ni makundi matatu ya aina ya maneno ambayo ni muhimu sana unajiambia mara kwa mara, kwa sababu yatakusaidia kushinda ulimwengu ambao umejaa hasi na wewe ukaanza kuwa mtu ambaye una mambo chanya. Sijajua katika haya makundi matatu ni kundi lipi unafikiri kwako wewe lina apply zaidi kwa sasa hivi, unatakiwa anza kulifanyia kazi mara moja ili kupe matokeo. Niandikie hapo chini kwenye comment na mimi nitaendelea.